Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zilizotrend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Hamisa Mobetto bana. Hamisa Mobetto bana, siku hii ameposti ujumbe kwenye Insta story yake na kusema ya kwamba, akizungumzia wanaume, unaona, alisema ya kwamba acheni masiala, wanaume wakivaa kanzu na kofia wanakuwa wazuri. Wanaume wakivaa kanzu na kofia wanakuwa wazuri, ikiwemo Diamond Platnumz bana, akampost Diamond Platnumz na kuweka amevaa kanzu yake nyeupe hapa na kibaragashia cheupe chenye maua fulani hivi. Na kweli je, ni kweli mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, ni kweli wanaume wakivaa kanzu na kibaragashia au kofia kiufupi wanakuwa wazuri, au ni maoni tu ya Hamisa Mobetto kwa wanaume wakivaa kanzu na kibaragashia wanakuwa wazuri bana, mpenzi msikilizaji, na au ni njia ya kuweza kumwingilia Mondi kama Mondi, kwa sababu sasa hivi Mondi ndo pigo zake hizo za kuweza kuvaa kanzu na kibaragashia. Isitoshe tu huu mwezi mtukufu wanaume wengi wanaovaa kanzu na kibaragashia, yani imeshakuwa ndo huwa ni desturi ya watu wengi kuwa kipindi Ramadhani huwa wanavaa kanzu na kibaragashia. Unaona, eti ni kweli? Wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuweka vitu vyao, wakashusha mambo yao, Wakaanza kusema mawazo yao moja baada ya mwingine. Huyu hapa Twaha Tawa alisemaje? Mwambie Rick Ross avae tuone kama atapendeza, sio aanze kutamani bwana za watu sasa hivi kisa kaoa kavaa, kaona kavaa kanzu. Unaona? Hii hapa alisema hivi, amwambie Rick Ross avae tuone kama atapendeza, asianze kutamani mabwana za watu sasa hivi kisa akaona kavaa kanzu bana. Baada ya Diamond kuvaa kanzu na kumposti bana, amevaa kanzu, ameanza kuwatamani mabwana za watu bana, kisa wamewaona wanavaa kanzu na kibaragashia bana. Rick Ross inabidi apige Rick Ross ili na aje aseme wanaume bana wakivaa kanzu na kibaragashia, kanzu na kofia, wanaonekana wako vizuri bana. Lakini Diamond bana inasemekana ndio hivyo. Lakini huyu hapa mwambie Rick Ross avae kofia na kanzu. Unaona? Mwambie Rick Ross avae kofia na kanzu, akaweka emoji za kulia alafu akacheka, acha nicheke. Lakini huyu hapa alisema naona umeanza kumtamani Diamond sasa. Si useme tu ukweli, mbona unajizungusha zungusha wakati njia ni nyeupe? Naona umeanza kumtamani Diamond, na useme kweli, unajizungusha zungusha. Lakini huyu hapa Muna Love yeye alikomenti ni kweli, ni kweli wanaume wakivaa kanzu na kofia huwa wanapendeza sana. Ni kweli Muna Love alisema bana, ni kweli Muna Love bana. Kumbuka yuko pande zote mbili, kama juzi nilivyokuletea makala ile ya kusema bana watu wamemchamba kwa yeye habagui, iwe kwa Zari the Boss Lady bana yuko, kwa Hamisa yupo, kwa nani, kwa Wema Sepetu yuko. Yeye ni mtu wa watu bana. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba hilo nalo neno, hilo nalo neno, inaonekana kakubaliana na Hamisa Mobetto bana kuwa ni kweli, ndio maana akasema hilo nalo neno. Lakini huyu hapa wewe Hamisa na wewe kuona tu juzi wameanza kuvaa kanzu umeanza na kuwasifia. Wadangaji bana, huwa mnatafuta njia nyepesi ya kuwanasa wanaume. Wadangaji bana. Mbona huyu hapa alisema mbona hata wanawake wakivaa nguo za kujistiri huwa wanapendeza, mbona hujawazungumzia wao? Mbona hata wanawake wakivaa nguo za kujistiri huwa wanapendeza, especially Zuchu. Umemwona Zuchu wa sasa hivi na Zuchu wa mwezi uliopita? Unaona, anasema umemwona Zuchu wa sasa hivi na Zuchu wa mwezi uliopita, yani Zuchu wa mwezi huu wa 4, mwezi Ramadhani huu, na Zuchu wa mwezi wa 3. Umemwona Hamisa? Umemwona? Umeulizwa sasa, umemwona Zuchu wa mwezi huu na mwezi ule bana, Ni watu wawili tofauti bana. Zuchu wa sasa hivi bana ni mtu anayevaa nguo za heshima, nguo za kujistiri, lakini Zuchu yule wa mwezi wa tatu da ilikuwa ni kisanga bana, kweli alikuwa ni Zuchu bana. Huyu hapa mwingine alizungumza ya kwamba bana ni vizuri kwa sababu ni vazi ambalo lilivaliwa toka kale, vya kale ni dhahabu, vya kale ni dhahabu. Hata Yesu Kristo alikuwa anapiga zake kanzu. Yesu Kristo alikuwa anapiga zake kanzu, kwa hiyo vya kale ni dhahabu. Lakini huyu hapa alizungumza ya kwamba ni jambo la kawaida tu, hilo ni swala ambalo ni la kawaida sana. Kupendeza, unaweza ukavaa kanzu na usipendeze. Unaona, kupendeza ni jambo la kawaida tu, unaweza ukavaa kanzu na usipendeze. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, je, ni kweli ukivaa kanzu huwa unapendeza, kanzu na kofia, au ni maneno tu ya watu? Asante. Safi Online. Shusha komenti yako hapo chini. Je, ukivaa kanzu bana unapendeza au la hasha, au ni maneno tu ya Hamisa Mobetto ameamua kuja kuchangamsha mtandaoni huku? Weka komenti yako hapo chini ya hiyo video. Asante.